Na nĩ mandumirira ngethi. Nĩ mwaketheka? Andu na kuria ivururi mamonete tondu nĩ niĩ nomete mheshimiwa na kũu.
Namukethia mwega.
Andu kwina bandu batarauka wega. The church. Mimi nimeona kuna askofu wa kanisa ambao wanaambia rais wetu William Samoei Ruto akae chini na Raila Odinga ili waongee. Sasa mimi swali yangu ni moja. Kanisa tunaitambua na tunaiheshimu, lakini hao mabishop, the bishops, lazima hata wao waangalie historia yetu ya Kenya. Wameona ya kwamba wakati yote ambao kumekuwa na furugu katika nchi yetu ya Kenya, yule ambaye analeta hiyo furugu ni mtu mmoja ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Kama kuna mtu ambayo kanisa wanapaswa wakae chini naye, si mwingine ni Raila Odinga. Wamuite, wakae chini, waongee na yeye na wamuombee, wamwekelee mikono ili hiyo pepo mbaya ya furugu itoke kwake. Ama namna gani? Kwa hivyo kama sisi viongozi tunasema ya kwamba rais wetu William Ruto asije akathubutu kamwe kukaa chini na Raila Odinga. Na kama kanisa inataka mazungumzo kati ya rais na Raila, kwanza wakae chini Raila, na tunataka kuona wakimuombea, wakimwekea mikono, ili angalau Roho wa Mungu uweze kumuonyesha ile mambo ambayo anafanya katika nchi yetu ya Kenya ni mambo mbaya, si ndio? Sisi hatutaki maandamano. Sisi tunataka watoto wetu wakuwe shule. Sisi tunataka wamama wa kina mama mboga wafanye biashara. Sisi tunataka vijana wa bodaboda wafanye biashara. Sisi tunataka kila mtu katika nchi yetu ya Kenya afanye biashara yake. Kama Raila anapata chakula yake kwa maandamano, tunasema hiyo chakula itapatikana, wacha apate njaa. Si ndio hiyo? Hii maneno ya maandamano kila siku, hadi sasa Alhamisi na Jumatatu, Nairobi haitawahi fanya kazi. Biashara mingi katika sekta ya tourism wamepoteza biashara kwa sasa. Mahoteli wamepoteza biashara kwa sababu wale ambao walikuwa wamebook kutoka nchi za ng'ambo wame cancel reservations juu wanafikiria Kenya iko vita, na hiyo vita inafanyika Alhamisi na Jumatatu. Na katika runinga za nchi za nje zinataka kuonyesha hiyo furugu inakaa ya kwamba hapa kwetu Kenya hakuna amani. Sasa tunapoteza pesa. Vile vijana ambao wameajiriwa katika mahoteli wanafutwa kazi juu ya mtu mmoja. Tunasema kama kanisa mnataka Raila na Ruto wakae chini, hiyo haitawezekana. Ile ambayo tunataka iwezekane ni nyinyi kanisa, na tunawaheshimu nyinyi, mkae chini na Raila, mumwambie hiyo tabia ambayo amekuwa nayo kwa miaka kama 40 kwa sasa, awachane nayo, akome. Hii Kenya sio Kenya ya 1992.
Hii Kenya sio Kenya ya 1982. Hii ni Kenya ambayo iko na watoto wadogo, ambayo hata hawajui Moi alikuwa rais, ambao hata hawajui kama kulikuwa na mzee anaitwa Odinga Odinga, ambao hata hawajui kama kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa Kenyatta, na hawataki kujua hiyo. Wanataka kujua maisha yao inakaa namna gani, na maisha yao itakaa vizuri kama uchumi wa nchi yetu unatengenezwa vizuri. Na tunajua Mheshimiwa Rais William Ruto ako na maono, ako na nguvu, ako na mipango ya kutengeneza hii uchumi ikae vizuri, ili hao watoto umeona wakiimba hapa wapate economy ambayo inafanya kazi vizuri. Raila Odinga has been a saboteur of the economy. He has sabotaged the economy of the Republic of Kenya for far too long. And we as elected leaders, we were sworn to defend the Constitution of the Republic of Kenya. And that is what we are going to do. Kenya as a government, Kenya is not a banana republic. And we are not going to allow Raila Odinga to make Kenya a banana republic. If need be, we request Raila to be arrested with immediate effect. Hiyo ndio maana kuna jela ya kuweka wakora kama Raila Odinga. Yes. Hatuwezi kuwa tunakuja kupatiana bursary na mwingine anapanga vile kutakuwa na maandamano on Monday. Kwa nini asipange vile Kenya inaweza endelea vizuri? Kenya haiwezi endelea na maandamano. We have a constitution, a very liberal constitution compared to any other country in Africa. Let's follow this constitution. Let's defend this constitution in the right. All the right of the people of Kenya are guaranteed in this constitution. Hiyo hautaitikia. Ĩtiguo? Kauna rĩria ndone.